Naona Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tunaelewa sisi wote habari ya Joshua. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alikuwa ni kuhani mkuu na Mungu alikuwa anasema naye na Mungu alikuwa anatembea naye na Mungu alikuwa anamtumikia. Lakini tazama, shetani ni mtu mwovu sana wapendwa. Shetani haogopi jambo lolote. Shetani haogopi vile navyoomba, vile navyojisifia Mungu. Shetani haogopi kwa sababu hako na uwezo hata ya kusimama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimepata ujumbe nikatafakari kwanza mimi mwenyewe. Nikaambia Mungu, nataka ujumbe ingia ndani mwangu, inibadilishe, inivue haya mavazi, iniondoe katika mwili huu wa nyama, iniondoe katika mwili huu wa mwanadamu, niingize kiroho ili niweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema nitashare na watoto na watumishi wa Mungu, nitashare na watumishi wa Mungu watakaolisikia ujumbe huu ili nao wabadilike, ama ili nao wakaweze kubarikiwa vile nimebarikiwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Joshua mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii. Huyu nabii alikuwa akienda mbele za Bwana. Mara mingi alikuwa akizungumza na Mungu, labda ametenda mapenzi ya Mungu kitambo. Katika maandiko huitwa nabii. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umekubalika. Lakini hapa tunaona akaenda mbele za Bwana. Sijui alikuwa anaenda mbele za Bwana katika kupitia maombi ama alienda mbele za Bwana kwa njia gani, lakini hapo nyuma inasimulia akaenda mbele za Bwana, naye malaika hakumuogopa wapendwa. Malaika pia alipoona Yoshua kuhani mkuu anaenda mbele za Mungu, naye pia akaenda mbele za Mungu kubishana na yeye. Akatembea akawa mbele yake, akafika mbele yake na akasimama kwa mkono wa kiume, ili huyu mtumishi wake kuhani asipate nafasi pale kwenye mkono wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tunaambiwa baba yetu ameketi kwenye mkono wa kiume, una nguvu sana. Kwa mkono wa kiume unaheshimika sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Joshua, huyu shetani akatangulia mbele ya Joshua, akaenda mbele wa malaika na akasimama mbele ya Mungu katika mkono wa kiume. Na Yoshua akiwa amevaa mavazi yake machafu, akawa amesimama mbele yake malaika pamoja na Mungu. Kwa hivyo Mungu akaona yule shetani, na malaika wa Bwana alikuwa ameketi pamoja na amesimama pamoja naye, lakini Joshua hakuwa ameona yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani mkuu hakuwa ameona yule shetani, lakini malaika na Mungu alikuwa amemuona shetani ameshindana na mtumishi wa Mungu Joshua ili akaende mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Yesu shetani alipotaka kubishana, kushindana na mtumishi wa Mungu, ya kwamba asiweze kumfikia Mungu, asiweze kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni mjanja sana, akakimbia kwenye mkono wa kiume ili Yoshua kuhani aketi kwenye mkono wa kushoto. Lakini baba wetu aliye mbinguni aliona hayo na akaona yale madhaifu mtumishi wake kuhani alikuwa nayo Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Akaona yale madhaifu kwa sababu aliona mavazi yake yamechafuka sana. Mavazi yake yalikuwa yamechafuka kwa kiwango kikubwa. Mavazi yake haikuwa imefaa hata mwili mzuri, mwili ambao unapendeza Mungu. Tunapoenda mbele zako anasikia kilio na maombi yetu inafanyika manukato. Bwana asifiwe. Tujitazame sana tunapomtumikia Mungu. Usiseme mimi ninaweza, shetani hawezi akanitafuta. Mimi nina ujasiri, shetani hawezi akanifikia. Wewe ni kama shetani ana uwezo wa kusimama mbele ya malaika na Mungu, tena na kiburi anaenda katika mkono wa kiume. Mtumishi wa Mungu amefanya kazi kubwa, hana cha kusema mbele za Mungu, amesimama kwenye mkono wa kushoto kwa sababu shetani amechukua usukani. Bwana asifiwe. Nilijiuliza na hilo neno sana, nikamwambia Mungu, je, alikuwa kuhani? Na sijafikia hata kuwa kuhani, sijafikia hata kuota peke yake. Je, ni nini shetani anastaki mbele zako? Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza maswali, nikamwambia Mungu, ninaomba, kuna mambo sielewi, lakini wewe unaelewa. Yavue mavazi yangu ambayo inaonekana mbele yako, ili usiweze kuniponya, uweze kunionua. Yavue haya mwili ambao nimewekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, nifundishe hili neno lako, nijua hakika sijafika bado. Huenda watumishi wa Mungu wamevalishwa mavazi mabaya na shetani. Ninashangaa wakati mwingine unaenda mahali mtu wa dunia anapata kibali, lakini mtumishi wa Mungu hapati kibali. Hili neno likanikumbusha mambo mengi sana. Kumbe shetani ametangulia mbele, amesema jana alifanya kitu fulani na anakimbia sasa, anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, tazama mwili wake sio mwili mzuri, kuna jambo amelitenda, kama sio neema ya Mungu.
Okoleka. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio neema ya Mungu, mavazi ambayo shetani anatuvalisha usiku na mchana, hatuwezi kubalika hata kidogo. Bwana asifiwe. Unapata mtu wa ulimwengu ameenda mbali, amepita tu, lakini wewe mtumishi wa Mungu unapiga magoti, unamwambia Mungu niwezeshe kwa hii safari, unamwambia Mungu niwezeshe Bwana nikuone, lakini unafika mahali pale wanakutazama, shetani amekuwekea mavazi ya kukataliwa, unaambiwa wewe haukubaliki mahali hapa. Lakini mtu ambaye hamjui Mungu anaenda anasimama tu anasema ingia. Shetani anasema nini? Anakuonyesha hakika huna Mungu. Mungu wako hawezi kukuokoa, ni kwa sababu mavazi ambayo amekuvalisha Mungu hataruhusu iweze kukuokoleka. Lakini neno la Mungu linasema Mungu akamtazama mkuhani wake, akaona kwa licha madhaifu aliyo nayo, hatakubali abaki na ile madhaifu, ataweza kuondoa lile vazi ambalo shetani alienda kumstaki naye mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Tujichunguze sana watumishi wa Mungu, tuondoe kiburi, tuondoe majivuno. Kwa mtu wa kunyenyekea ukijua haujafika bado. Hatuwezi shinda wakina Joshua, hatuwezi shinda wakina Yohana waliombatiza hata mtumishi wa Mungu. Lakini mtazama kifo ya Yohana, yaani alikatwa kichwa juu akaanguka, na alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, tujitie nguvu, endelea kusonga mbele, haijalishi mavazi ambayo shetani anatuvalisha usiku na mchana. Inapoenda mahali ya kukataliwa mama kama mimi saa hizi kuna step ambayo napiga, wapendwa, ni wachache wanajua ambao wanakuja kwa nyumba yangu kila siku wakiniombea, sio rahisi. Kuna steps napiga, unapata wale wa mji Mungu wanaenda, mambo yao inaenda tu, lakini yangu inaendelea pole pole, inasonga pole pole mpaka ninashindwa, Mungu uko wapi? Kwani